Ni Ijumaa tulivu kabisa ya tarehe 31 mwezi wa 7 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na leo ni Idi el Adha. Gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema marefa wa Simba Yanga kuamua bingwa wa FA. Tshishimbi majaribuni, Morison akamatwa. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Pluijm akubali kujiunga Yanga. Makambo aingia rada za Simba. Yanga ajidhatiti vilivyo kwenye usajili. Na gazeti la Jiji linapambwa na habari kubwa inayosema nyota 7 Simba kuikosa Namungo. Kama si benchi Molinga angefikisha mabao 15. Ni kauli ya nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema huyo Ibrahimovic ana balaa. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Na gazeti Uhuru Vijijini linapambwa na habari kubwa inayosema Simba na Namungo zafunguka kila kitu kuhusu ubingwa. Soka, Simba na Namungo zitachuana katika fainali ya michuano ya FA. Lipuli FC yajipanga kupoteza mastaa. Na habari nyingine nasema msafara wa Harmonize usipime. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba na Namungo wapigana vikumbo Sumbawanga, waamuzi wawekwa hadharani. Na habari nyingine nasema show moja ya Zuchu milioni 20. Habari kamili kutoka ukurasa wa 27. Na habari nyingine nasema utata wa mweka Morrison mikononi mwa polisi. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Tshishimbi awaaga mashabiki Yanga, Ismail aondoka aacha ujumbe, na Vikenzo wana jambo lao leo, bingwa FA kukabidhiwa kombe kimya kimya. Habari kamili kwa ukurasa wa 22. Sven asema tunaiheshimu Namungo. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Tshishimbi aitingisha Yanga. Uongozi wa klabu hiyo wakiri kushindwa kumpa dawa alilohitaji. Yamweleza uamuzi ni haya basi. Uamuzi ni upi? Nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club yatangulia mapema Rukwa. Spurs yatangaza kumwania Diaz. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yamwekea mtego Tshishimbi. Wema azindua tamthilia ya Kalma. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Dullah Mbabe Kiduku kuvaana Agosti 28. Na gazeti la Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema marefa 4-1 wapewa msala. Papi akiwasha arudisha shilingi milioni 70 Yanga. Tonombe awapa jeuri Simba Azam njia nyeupe. Na habari nyingine inasema Daina tatizo kupenda kudanga. Na habari nyingine inasema Morrison adakwa na polisi da Luke aingia mitini. Ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inasema balaa zito, Bruno Fernandes wa Shira azua mjadala. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Beckham amuita Suarez kule Inter Miami Marekani. Basi gazeti la Mwanaspoti ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho kwa siku ya leo katika magazeti ya michezo na burudani, ikiwa ni siku ya Idi. Basi tukutakie Idi Mubaraka na Idi njema.